Wadada wengi wanaamini uzuri wao ndo life yao, lakini unakuta muda unaenda, unajikuta umezeeka, hauna bwana. Sawa, wanaume watakuja, ndo hivyo, watakutumia, wataondoka, kwa sababu najua wanaume wengi wanavutiwa na vitu vizuri, watakutumia kwa sababu kukutumia si ni kwa muda mfupi, wanaondoka, wanaachana na wewe, unabaki na jeuri yako. Ukifuatilia matajiri wengi unaona wameoa wanawake wa kawaida sana. Watajiri wengi wote wameoa wanawake yaani wa kawaida sana. Kwa nini hujawahi kufikiria kwa nini matajiri wengi wanamiliki wanawake wa kawaida? Kwa sababu wanawake wengi wazuri wanajiona yani uzuri wao ndio umefika, na ndio maana hata unaona hata Diamond, si unamwona amemng'ang'ania Zuchu, wanamng'ang'aniana wote kwa sababu Zuchu ni mwanamke wa kawaida, ndio maana hana mambo.
Ndio wamefika. Hehe, jamani naogopa. Zuchu ni wa kawaida, Zuchu mtoto mzuri yule wa Kizanzibari unasema wa kawaida.
Sasa Uzanzibari na muonekano wapi na wapi? Zuchu ana muonekano wa kawaida, ina maana hampasui kichwa Diamond. Ndio maana Diamond mwenyewe anaona hapa nakula mwenyewe, katulia. Na jeuri hana Zuchu pale.
Unajua Sasha, wewe ni mchokozi. Wewe mchokozi.
Si mchokozi, kwa sababu ninachokisema ni kweli. Sasa wewe Diamond angewezaje kumtuliza Zari? Zari anatafutwa na watu wangapi? Alafu Zari ni mtu mwanamke ambaye anajiona kwamba mimi ni nani, yaani anajivunia ule uzuri wake.
Kwa hiyo unataka kusema
Kina Mobeto wanajivunia uzuri wao, muda unaenda. Hao wote waliokuwa nao Diamond amezaa nao wote ni wanawake ambao ni wazuri kwa kweli. Yaani tuache unafiki. Hakuna mwanamke ambaye Zuchu anaweza akamfikia kati ya wanawake waliotembea nao.
au labda Zuchu ana heshima kama tulivyotoka kuongea hapo mwanzo.
Ndio maana nimesema kwamba Zuchu ni mtu ambaye anajishusha kwa Diamond, na ndio maana Diamond kamng'ang'ania. Hawa wengine Diamond hawawezi kwa sababu wanajeuri. Unaona? Zuchu ni mwanamke ambaye yani siku zote kwamba ni wanawake wale wa kawaida hawana mambo mengi.
Kweli.
Yani ukifuatia hata yani wanawake weusi mara nyingi hawanaga mambo mengi.
Wanawake weusi tena. Yaani umetoka kwenye matumbo, sasa hivi unaanza kusema weusi tena.
Hawana mambo mengi. Si ndio wao wenye rangi zao za kupoa, yani hawana mambo mengi.